Nadhani kwenye mechi ya Kaizer inawezekana pia kuna tukio moja ambalo limehusisha hilo swala. Kwa na hiyo anayo mapungufu. Kwa hiyo kwa Kaizer cheza vile vile kwenye quick transition, defense yako umeifunga kama ambavyo ulikuwa umenyima nafasi. Simba wanapenda sana kupitia katikati kuliko pembeni. Wape ruhusa kupita pembeni kwa sababu una defenders ambao ni wazuri kudeal na aerial balls. Na wao wana striker pengine ni mmoja ambaye ni mzuri kwenye aerial balls au wote ni wazuri kwenye aerial balls. Lakini ukishakuwa unacheza na back 3 una advantage ya 3 against 1 kwenye aerial balls. Kwa hiyo ukistick kwenye game plan ile ile ambayo alikuwa nayo Gavin Hunt kwenye mechi ya kwanza, I'm so sure pengine inaweza katokea Simba akawa kwenye A game yake na akashinda mchezo, lakini sitarajii kwa tano.
Haya.
Hautarajii?
Kwa tano akistick kwenye game plan ile.
Sasa hawa ni wachambuzi. Na Edo pia tulimpa nafasi akazungumza.
Naam.
Tumemsikia mwalimu Ambangile. Tumemsikia Job.
Yep.
Sasa tuwasikie na wasikilizaji nao kidogo.
Haya, fungulie line zao.
Tuwafungulie line zao eh? Haya, hebu wasikilize, ongea nao mwenyewe hapo.
Hello.
Halo.
Yes, habari za asubuhi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Saidi Asmani, napiga simu kutoka Kigamboni, Dar es Salaam.
Karibu sana kutoka Kigambonino.
Sawa, mchambuzi wetu huyo kutoka Kigamboni.
Bwana, Simba kesho lazima ashinde.
Ndio mchambuzi.
Tuna matumaini hiyo kwa mashabiki wa Simba kama sisi, lazima ashinde.
Sasa kama mchambuzi, hebu tuchambulie anashindaje shindaje yani? Maanake ukiniambia lazima ashinde, sielewi yani anashindaje yani?
Yaani kesho lazima ashinde, lakini wa kumwanzisha ni Miquissone na Morrison, lazima waanze. Bwana lazima aanze.
Yani au awe twin striker.
Lazima waanze ili watoe mashambulizi kwa haraka, wasitake mchezo kwa lalalala tena. Hakuna cha kupoteza, lazima tucheze mpira kwa kujiamini,
Yani hamna cha kupoteza, inabidi mfunguke tu nyumbani.
tufunguke ili tupate matokeo kwa haraka. Tunavyoenda mapumziko tushajielewa.
Sasa mkifunguka wale si kwa sababu si umefunguka, na ukifunguka kikawaida kwa sababu ni mchambuzi na kusikia, ukifunguka manake si unatoa na unaachia milango wazi.
Mabeki watabaki wengine, lakini wale mashambulizi lazima tuyapeleke kwao muda wote, yani ili tupate matokeo kwa haraka.
Wao wakipiga counter attack.
Tunapeleka mashambulizi tunarudi golini, tunapeleka mashambulizi tunarudi golini. Lazima tufanye hivyo ili tupate matokeo kwa haraka. Lakini tukisema tucheze mpira slow, wale watakuja kwa mbinu za kujidondosha. Wakishinda bao moja tu lazima waje kurudi nyuma kabisa, waje kuzuia. Itakuwa matokeo hayaendelei tena hapo, lazima waje kuzuia.
Kwa hiyo mchambuzi wa zamu unafanya marking alafu una attack. Marking una attack. Marking, si ndivyo?
Ndio hivyo.